Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii nzuri tutakaojifunza neno lake, na kwa wakati huu tutakuwa na somo letu ambalo lina kichwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, tuone neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, anasema hata imekuwa mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yanakuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Jambo moja ambalo unapaswa kulijua, ambalo linapaswa kukubadili mtazamo wako ni hili: hata kama ulikuwa unafanya dhambi, hata kama ulikuwa unatenda mabaya, haijalishi umefanya kwa namna gani na ni mengi kiasi gani, lakini unapompokea Yesu, unapomwamini Bwana Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaingia ndani yako, anasema anakufanya kuwa kiumbe kipya. Unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale uliwahi kufanya huko nyuma yamepita, tazama yanakuwa mapya. Anayachakata, anakuchakata, unakuwa kiumbe kipya. Unapoamua kumpokea Bwana Yesu akaingia kwenye maisha yako, ni mchakato, anakusanifisha, anakubadilisha, anakuongezea thamani, anakutoa kwenye mambo maovu, mambo ya kifo, mambo, sababu ukiwa unatenda dhambi na maana umejiungamanisha na kufa, umejiungamanisha na uasi. Lakini anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamekwisha, yamepita, tazama yanakuwa mapya. Anakubadilishia, hakuhukumu tena moyoni mwako, hata kuhukumu tena. Unapoamua kumpokea Bwana Yesu, ina maana mabadiliko yako, namna yako ya kuenenda inakuwa mpya. Anakufanya mtu mpya, hata kuangalia kwa yale uliyokuwa umeyafanya zamani. Ndio maana tumeona katika Biblia watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu amewatumia walikuwa na past au walikuwa na mambo mabaya yaliyopita. Wengi wengine walikuwa wauaji, wengine walikuwa wanafanya mambo mabaya, wengine walikuwa wazinzi, lakini Bwana alianza kuwatumia, aliwasaidia. Ndio maana kuna msemo kwa Mungu hatumii wakamilifu, ila anawakamilisha wale anaowatumia. Kwa watu wanaokuwa na utayari wa kumtumikia yeye, anawasaidia, anawapa ukamilifu wa kumtumikia. Ndio maana hapa ninakwambia neno hili kwa ukiwa ndani ya Kristo, ukiamwamini Bwana Yesu, ukampokea Yesu leo, anabadilisha, anafuta. Ni kama faili ambalo lilikuwa lipo, ambalo kama kuna faili la ulikuwa unatenda dhambi, linafunikwa, linafungwa, linafunguliwa faili jipya ambalo sasa huku ndio zinaanza rekodi zako mpya. Ndio kama vile unavyosema ni mwaka mpya. Unapozungumzia kuhusu mwaka mpya, ina maana mwaka wa zamani umeondoka, umepita. Ndio hivyo pia kumpokea Bwana Yesu na kumwamini. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Sijui unangoja nini leo ndugu yangu kumpokea Bwana Yesu uwe kiumbe kipya. Kulikuwa kuna wimbo zamani naimba, njoo kwa Yesu njoo uwe kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, tazama yanakuwa mapya. Nadhani umewahi kusikia na unakumbuka. Kunapokuwa umekuja huku, haijalishi kwa wakati huo watu watakuwa wanakuonaje, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kwenda, wanaanza kuona mabadiliko ya mwenendo, mabadiliko ya tabia zako, kwa sababu unaipokea ile imani. Ile imani ikiingia ndani yako inaanza kukuzalishia matunda, inaanza kukuzalishia matokeo. Ndio maana nasema mti mwema tutautambua kwa matunda yake mema, na mti mbaya tutautambua kwa matunda yake mabaya. Kwa unapoamua kuja kwa Yesu, unapoamua kuja kwa Kristo, unafanyika kuwa kiumbe Kipya. Mungu anakutazama kwa upya. Mungu hakutazami tena kama mtu wake, anakutazama kama mtoto wake. Ndio maana katika Yohana 1:12 anasema kila waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Popote ulipo unapoamua kumpokea Bwana Yesu, anakufanya kuwa mwana, anakuhesabu kama mtoto wake, hakuhesabu kama mtu wake. Unaingia kwenye viwango vya kuwa mtoto wa Mungu. Unajua maana ya kuwa mtoto wa Mungu? Unajua maana ya kuwa mwana wa Mungu? Ina maana Mungu ni baba yako. Ndio maana hata katika sala tunapokuwa tunaomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Ni kuwa baba, Mungu anakuwa ni baba. Ni baba wa mioyo yetu, ni baba wa roho zetu, ni baba wa asili zetu. Unaona? Kwa unasema tunaposema baba ni chanzo chetu, tunamkiri Mungu kama ni baba yetu, kuwa baba yetu uliye mbinguni, baba yetu aliye mbinguni, anakuja anakaa ndani yetu. Kwa sababu gani? Tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Unapokuwa umempokea Yesu, tunasema don't be guilt with the past. Usiwe na kujitambua, yani usianze kujitambua, kuendelea kujitambulisha kwa ile hali ya kusema mimi ni mwenye dhambi, mimi sijui nilifanya mabaya, sijui mimi niliwahi kufanya hiki, niliwahi kufanya hiki. No, Mungu anakutazama kwa upya. Unapotubu, tunasema unapotubu, kutubu sio tu kusema nimewahi kufanya hiki na hiki. No, kutubu ni kugeuka, ni kuacha yale mabaya uliyokuwa unayafanya, kugeukia mambo mengine. Unaacha uelekeo huu, unaanza kwenda uelekeo huu. Kwa sababu gani? Umeamua kutubu, umegeuza mwelekeo wako. Lakini kinyume na hapo, hautaweza kwenda sawa sawa na vile Mungu anavyotaka uenende. Hautakuwa kama mtoto wa Mungu, bado utabaki tu kuwa kama mtu wake. Leo unaposikia sauti hii, unaweza ukafanyika kiumbe kipya. Achana na habari ya kujitazama mangapi mabaya umefanya. Mungu anaanza kukutazama kwa sura nyingine. Mungu anaweza kukubadilisha. Haijalishi umefanya mambo mangapi mabaya. Mungu yeye ndo anayebadilisha historia za watu. Mungu ndo anayebadilisha historia za watu. Yeye hakukuumba uwe kwenye hiyo historia mbaya. You can change up there. Hata hapo ulipofikia bado anakutazama, anaona wewe ni mtu wake. Moyo wake unamuuma. Kama mzazi anavyoona mtoto wake anafanya mambo mabaya, hamkati tamaa. Anaendelea kuwaza, anasema mwanangu, mwanangu siku moja atabadilika. Mwanangu hakuwa hivi. Mwanangu ni bora. Mwanangu yuko hivi na hivi. Mwanangu sikumuumba awe hivyo. Mungu ndo anapokutazama. Anakutazama kama kwa namna ya tofauti unapokuwa umempokea, anaanza kukutazama kama mtoto wake na mwanaye. Kwa unapokuwa mtoto na mwana wa Mungu, unaanza kupokea stahiki zote za Mungu. Utapokea ulinzi wa Mungu, utapokea mahitaji kutoka kwa Mungu, utapokea maelekezo ya Mungu, utasikia sauti yake, utatii. Anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Ukiwa kondoo wa Mungu, ukiwa mwana wa Mungu, unaisikia sauti ya baba yako kwa sababu yeye ni baba kwako. Lakini ukiwa mwenye dhambi hauwezi ukasikika. Na ombi moja la mwenye dhambi linalosikika na Mungu, wala sio kuomba hela, wala sio kuomba uzima. Ombi linalosikika na Mungu la mwenye dhambi ni kuomba toba kwa Mungu. Nimeamua kubadilika. Mungu, nimechoka na mambo ya dunia. Mungu, nimechoka na uovu. Ninakuja kwako nibadilishe. Ninakuja kwako nisaidie. Ninakuja kwako niwezeshe. Anakusikia na kushika mkono. Lakini maombi mengine zinabaki tu kuwa kelele tu mbele za Mungu, hadi uamue kubadilika kwake, hadi uamue kuanza kumfuata Mungu, hadi uamue kusimama na yale anayoyataka uyafanye. Hapo utaona mabadiliko makubwa kwenye mambo yako mengi, na utaona hatua kubwa zikiendelea kutokea kwenye maisha yako. Mungu akusaidie na Mungu akujalie neema ya kutafakari maneno haya na kuyatafakari kwa uzito wake unaostahili. Kwa unapokuwa ndani ya Kristo unafanyika kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali tunaweka hapa Gospel Stewards TV ili uendelee kujifunza na kualika marafiki zako na kuendelea kubadilishwa na kujijenga katika imani yako. Amen. Mungu akubariki na ubarikiwe sana. Amen.